Sana mpendwa mfuatiliaji wa Ipmmedia. Leo tunakwenda kuzitizama dalili za mimba ya mapacha. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, je, mimba ya mapacha inakuwa na dalili? Na kama zipo, je, dalili hizo ni zipi? Sasa leo kwa kupitia video hii utakwenda kufahamu ukweli kwamba je, mimba ya mapacha inakuwa na dalili na dalili hizo ni zipi? Basi na kuomba unifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili ukapate kufahamu ukweli juu ya maswali hayo. Na pia kama bado hujasubscribe channel hii, na kukumbusha ufanye hivyo muda huu ili usipitwe na video zetu zitakazofuata. Na pia ukisha subscribe hakikisha unabonyeza button ya kengele ili uwe unapata taarifa pale tu tunapo-upload video zetu. Basi twende moja kwa moja kwenye mada leo. Naomba nianze kwa kujibu swali la kwanza kwamba je, kuna dalili za mimba ya mapacha? Yes, ni kweli mimba ya mapacha ina dalili zake, tena dalili zake zipo wazi kabisa, unaweza kuzitambua na zinatambulika kwa urahisi kabisa, mtu yoyote yule anaweza kuzitambua. Sasa basi, dalili hizo ni zipi? Twende moja kwa moja kutizama dalili moja baada ya nyingine. Naomba unisikilize kwa makini, nifuatilie mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kwa kawaida, ujauzito wa mapacha unaleta uchovu mwingi sana. Kwa sababu hii, mama mjamzito atajikuta analala sana na kujisikia vibaya. Na hii huwa inatokea kuanzia wiki 2 au 3 za mwanzo za ujauzito. Hii huwa inatokea kwa sababu kulisha watoto wawili tumboni inahitaji usingizi wa kutosha na chakula bora kwa ajili ya mwili wako ili uweze kufanya kazi vizuri. Naomba mfahamu kwamba mimba yoyote ile huwa inaleta uchovu, kulala na kujisikia vibaya, lakini kwa hii ya mapacha inakuwa imepitiliza, inakuja zaidi ya mara mbili yake. Dalili nyingine ya mapacha ni mfuko wa uzazi huwa unakuwa mkubwa kwa sababu umebeba zaidi ya kiumbe kimoja, na hali hii inasababisha tumbo kuwa kubwa kupita kiasi. Dalili nyingine, wakati una ujauzito wa mapacha unaweza kuongezeka uzito haraka sana kuliko kubeba mtoto mmoja tu. Kwa utakapoona unaongezeka uzito kwa kasi kupita kawaida, basi jua kwamba hiyo ni mimba ya mapacha. Dalili nyingine utaiona katika kucheza kwa mtoto. Kucheza kwa mtoto tumboni hutokea mapema sana wakati ukiwa na ujauzito wa mapacha kuliko ule wa mtoto mmoja. Kwa hiyo ukiwa na ujauzito wa mapacha, mtoto anawahi sana kucheza tumboni. Yaani utasikia mapema mno hali ya kucheza kwa mtoto tumboni. Kwa hiyo ukishaona hali hiyo, jua kabisa kwamba hiyo ni mimba ya watoto mapacha. Kuelekea mwisho wa miezi mitatu ya kwanza, daktari anaweza kuchukua kipimo kiitwacho Doppler heartbeat count kuweza kutambua mapigo ya moyo ya mtoto. Kwa hiyo kama umebeba mapacha, utasikia mapigo ya moyo yanapiga mara mbili. Pia ujauzito wa mapacha huambatana sana na kukosa pumzi. Hii ni kwa sababu ya ukuaji wa mfuko wa uzazi ambao huwa unabana mapafu, hivyo inasababisha kukosa hewa. Kwa hiyo mama mjamzito atajikuta anakosa pumzi mara kwa mara. Dalili nyingine ni nyonga kuuma. Hii ni ishara mojawapo ya ujauzito wa mapacha, kwani kukua kwa mfuko wa kizazi kusiko kwa kawaida, yaani kile kizazi kinakuwa kinatanuka kupita kawaida. Kwa hiyo inasababisha nyonga kuuma kwa sababu uzito unakuwa umeongezeka na kukandamiza nyonga. Hivyo mama mjamzito atajihisi hali ya maumivu katika nyonga zake. Hivyo utakapoona hivyo, jua kabisa kwamba hiyo ni dalili ya mimba ya mapacha. Pia maumivu ya mara kwa mara ya mgongo Ni ishara ya kuongezeka uzito kwa haraka na kuongezeka kwa homoni ndani ya mwili. Kusimama wima na kuweka kifua mbele huweza kusaidia kukufanya upumzike vyema, na kuvaa viatu visivyo na soli ndefu pia inaweza ikasaidia. Wakati mwingine, epuka kukunja magoti kwa muda mrefu wakati wa kukaa. Hii itakusaidia sana mama mjamzito ambaye umebeba ujauzito wa mapacha kuepukana na adha hizo. Dalili nyingine ni kupata haja ndogo mara kwa mara. Kupata haja ndogo ni jambo la kawaida wakati wa ujauzito kwa mtu yoyote yule. Lakini wakati una ujauzito wa mapacha, haja ndogo huwa inaongezeka zaidi kwa sababu mfuko wa uzazi unakuwa unakandamiza kibofu cha mkojo, hivyo inakusababishia kupata haja ndogo mara kwa mara. Dalili nyingine ya ujauzito wa mapacha ni kuongezeka kwa mapigo ya moyo. Kuongezeka kwa mapigo ya moyo ni jambo ambalo linaweza kukupa uhakika kwamba unatarajia mapacha. Ongezeko la damu kwenye mwili linaweza likawa moja ya sababu ambayo inapelekea kuongezeka kwa mapigo ya moyo. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba unatarajia kujifungua watoto mapacha. Katika wiki ya 4 mpaka ya 5 ya ujauzito wa mapacha, unaweza kuwa na matiti yanayowasha na kuuma. Na hii huwa ni kwa sababu ya mabadiliko ya homoni ndani ya mwili wako, na huwa inajitokeza mpaka wiki ya 6. Na chuchu nazo huzidi kuwa nyeusi pamoja na kuuma. Kuvaa sidiria za uzazi zinaweza kukusaidia kupunguza maumivu pamoja na kero za hapa na pale.
Kwa hiyo hizo ndizo dalili za mimba ya mapacha. Kama una swali, maoni, ushauri au nyongeza, tuandikie hapo chini kwenye comment. Na pia kama kuna dalili nyingine ambayo hatujaitaja hapa, pengine uliwahi kuiexperience au uliwahi kuiona kwa mama
mwenye mimba ya mapacha, basi usisite kutuandikia hapo chini kwenye comment ili tuzidi kujifunza na wengine pia wazidi kujifunza. Asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naamini umepata mawili matatu ya kujifunza. Kama hujasubscribe na kukumbusha ufanye hivyo ili uwe unaendelea kupata video zetu kutoka hapa Ipm Media. Mimi sina la ziada, tukutane tena katika mada ijayo hapa hapa. Kwaherini.